Na mtazamaji wa Kidani Stars, natumaini hujambo na karibu hapa katika Kidani Sports. Kubwa hii leo ni mchezo wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara ambao unataraji kupigwa siku ya Jumamosi pale katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Unavyoniona nipo maeneo ya Karume jijini Dar es Salaam nikitaka kuzungumza na baadhi ya wadau wa Simba. Simba akiwa huku lakini Yanga wakiwa huku. Nini maoni yao, nini taswira zao kuelekea mchezo siku ya Jumamosi? Moja kwa moja naanza na kiongozi hapa. Bwana, unaitwa nani?
Naitwa Frank.
Kwanza wewe ni shabiki wa Yanga?
Ndio.
Damu kabisa.
Kama kawaida.
Unauonaje mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Yanga hapa katika uwanja wa Mchina Dar es Salaam?
Bwana, mchezo uko hivi, Yanga sio Mwarabu. Mimi nachokiona asubuhi tu mapema tu Simba wanapigwa.
Yanga sio Mwarabu?
Sio Mwarabu Yanga.
Wamempiga Mwarabu hapa.
Mwarabu unamfananisha kama nguruwe tu. Unaona ukimfungia juani lazima kidogo mwili wako unakuwa na wasiwasi. Kwa hiyo Yanga mimi wanifananisha kama Mwangola. Kuna timu moja hivi inaitwa Angola iliwahi kucheza na Simba hapa ikampiga tatu kule ikampiga mbili hapa, zikawa ngapi? Kwa tano. Kwa hiyo mimi Yanga wanifananisha na yule Mwarabu.
Lakini kumbuka mlitoka suluhu ya bila kufungana mchezo hawa.
Nilijilaumu mechi ile.
Ulijilaumu?
Ndio.
Yaani kwamba umemkosa kosa?
Nilimkosa kosa.
Ngoja kwanza. Mjomba, jamaa anakuambia hapa alikukosa kosa, yani kwa bahati mbaya yani ulichoropoka kwenye mtego.
Asante sana ndugu mwandishi wa habari, kwa jina naitwa Ayubu John, mshabiki wa Simba Sports Club.
Unaitwa nani kwanza?
Huyo ni kama anajifurahisha kwa sababu Simba ukiangalia sasa hivi jinsi walivyo, Simba tuko vizuri, tuko sawa sawa. Na sisi ndio tunawakilisha nchi katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika na tuko sawa sawa. Juzi naona shughuli iliyofanyika, tumemuua Mwarabu pale uwanja wa Taifa. Sasa kwa shughuli ya Yanga hii yani ni nyepesi sana. Mimi naamini kwa approach ya mwalimu wetu kwa mechi ya Jumamosi ni mechi ambao tutaingia kwa kushambulia zaidi. Tukiangalia Yanga raundi ya kwanza sisi ndio tulijilaumu sana. Tunatoka uwanjani tulikuwa tunanungunika. Watu wa Yanga watoka kwa kufurahi. Yaani mimi nilishangaa kwa mara ya kwanza naona mashabiki wa Yanga wanatoka uwanjani wakiwa wanafurahi, sisi tunanungunika. Kwa mchezo mkubwa kama wa dabi na ukubwa wa Yanga wenyewe, nilishangaa kwa mara ya kwanza naona mashabiki wa Yanga wanatoka uwanjani kwa kufurahi. Lakini sasa kwa mzunguko huu hata wao wanajua kihistoria kwamba Yanga wakichorompoka mzunguko wa kwanza, mzunguko wa pili lazima walie. Hata ule mzunguko wa kwanza ule tulitoka bila kufungana, lakini raundi ya pili tuliwapiga 1-0, na huko hata huko nyuma walitoka 1-1, raundi ya pili iliyofuatia tukawapiga 2-1.
Kwa hiyo uhakika kwa Mchina.
Yaani ni 60% hata wao wanajua, na hata watakavyokwenda uwanjani wataenda wachache.
Wanajua. Ngoja kwanza. Mjomba, nasikia unajua kinachoendelea, kwa hiyo yani uhakika watu watajipigia tu.
Kwanza kwa jina naitwa Bwana Yusuf Steven. Ni shabiki mkubwa wa Dar es Salaam Young Africa.
Unamsikia mpinzani lakini
Nimemsikia lakini ninahisi kama maneno yake hajajua kitu anachoenda kucheza nacho.
anasema ulisherekea suluhu bwana ile siku.
Yeye alikuwa hajui kitu ambacho sisi tulichokuwa tunasherehekea. Sisi tulikuwa tunasherehekea ni kwamba tumebaki kwenye msimamo mzuri wa ligi.
Ndio ulichokuwa na sherekea.
Sisi ya kwamba hatuwezi kuondolewa kwenye msimamo wa ligi, lakini si kwamba kufungwa na huyo huyo bwana. Kwanza sisi tunajua kabisa, na ndio maana alikuwa anazidisha zidisha ile siku, anataka iondoke kwamba isichezwe Jumamosi ipandishwe, kwa sababu walishaangalia kabisa, wanajua kabisa huu msiba unatokea, na ninakwambia kabisa, ninakwambia huyu ameshapigwa mbili mbili bila.
Kwamba msiba utatokea. Umemkosa kosa mbili bila.
Sasa mimi ninachokwambia hivi, sisi tulipeleka tu pale wa vijana kwenda kucheza show ili kwa ajili ya, lakini mwali mwenyewe tunaenda kumchukua sisi wenyewe.
Uhakika.
Hakika mwali ndio mwekundu yule.
Wewe mnampiga mbili bila.
Yani mbili bila.
Ngoja. Mbili o.
Mbili o.
Mjomba, mbili bila uko tayari. Yaani watu washachukua matokeo. Unaitwa nani kwanza?
Nashukuru kwa jina naitwa Hassan, ndugu mwandishi. Kutokana na mechi ya Jumamosi jinsi ilivyo, inabidi tuizungumzie kiufundi kwa sababu Watanzania wote sasa hivi wanajua hizi dabi mbili jinsi zilivyo. Simba kiufundi kama atacheza mfumo aliocheza juzi 4-3-3, haina shaka si goli tano si tunazipata kutokana na mabeki wa Yanga jinsi ilivyo, timu ya Yanga jinsi ilivyo na performance tuliokuwa nazo sisi, viungo wetu, wings zetu, beki zetu, dunia nzima inaelewa sasa hivi.
Yaani wewe umpiga Yanga goli 5, wewe umepigwa goli 5 na unarudisha kisasi.
Tano. Yaani wakae wanavyojua Jumamosi lazima Yanga atalia tu.
Ngoja kwanza. Mjomba, wa kupigwa hamsa, umesikia huko? Unapigwa hamsa.
Bwana, kwa jina kwanza naitwa Yasini Nasoro, ni mshabiki wa Yanga damu, au bwana. Maana nahamu nizime kebo za Mwarabu. Na bwana, ile goli ile wamepiga wamepata kama bahati la babu ile goli. Sio goli sahihi. Na bwana, lakini mimi natamani ile mechi ingekuwa hata leo. Sababu mnyama na mnaye kweli kweli. Yaani ametoka pale, baada ya kutoka pale kwao mashabiki wengi walienda kuchinja kuku mweupe. Sababu Yanga sio mtu mzuri. Kuna Itima Kamba, kuna jamaa mmoja dogo anamuita ana hata dhambi ana. Anapiga magoli yake mwana ukome. Pesa toto Salum huyo. Na bwana, huyu jamaa ana hatari. Na bwana, sasa mimi nakisema hivi mnyama aweza katoka. Mimi yani kwamba huyu kwanza Kongo kapigwa hamsa. Kule kapigwa hamsa. Mimi nampiga sarasa.
Hii sio magoli 13. Na mshangaa Mwarabu kajaba kacheza cheza tu chamana hamna. Sio bwana. Mimi namna mnyama na hakikisha kwa Mchina mnyama atoki. Yaani vyote vile yani.
Lakini angalia kule golini kwako, una kipa tegemezi Kakolanya yupo na Kindoki tu pale na Kabwili.
Pale na Kabwili. Kabwili kama Kabwili. Yaani Kabwili tunamweka kama pale chambo. Kwa sababu nikiangalia pwani za Simba hamna kitu. Nafasi kibao anapata.
Kagere hamna kitu.
Kagere.
Wa Waarabu yule.
Kagere hii ndio goli la babu. Mechi ya kwanza Kagere maji alitama. Na kakaa uwanjani akawa anaomba maji. Kutoka nje uwanja anaogopa. Huyo nani Emmanuel Okwi. Dogo tu boxer yule. Kampigisha sabu. Dakika 80 akatoka nje akaingia wengine. Yanga sisi tuko fresh kwa Mchina Simba toki 100% yani.
Na mtazamaji, au ni baadhi ya mashabiki wa Young Africa, lakini vile vile mabingwa wa kihistoria Young Africa, lakini vile vile mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Kama ulivyoona, na nataka niongee na baadhi ya pande zote mbili. Je, kuelekea katika mchezo wa Jumamosi, nini wanatabiri vikosi vyao? Je, kama mwalimu atapanga kama wao wanavyotamani ama wanavyotaka, je, wanaweza kupata ushindi? Naanza na kiongozi hapa, mzee wa Yanga, Yanga dam dam, bingwa kihistoria wewe, si ndio? Wanakuogopa ndugu zako. Hebu nitajie kikosi cha kumua mnyama. Kumpiga nani ngapi umesema?
Salasa tutatu.
Salasa. Hebu nitajie kikosi.
Bwana, kikosi kama kawaida, dogo ambaye ana zambi Kabuli. Namba 2 wewe dogo mwingine ana zambi Boxer. Namba 3 mtu mzima kidogo Dele Michael. Namba 4 hapa na Mweka Dante. 5 Yondani. 6 anasimama Ninja. Ose bwana. 7 na Mtupa Juma Ngasa. Namba 8 Shishimbi. 9 Etima Kambo. 10 Pesa Toto Salumu. Na bwana namba 11 Ibrahim Wajibu. Hiyo mnyama atoke yani. Yaani hapo Yaani uhakika.
uhakika. Sababu hapo.
Na sababu na watu ku. Na Kaseke. Ose bwana na Rafael Daudi na watu na Eden Manka. Mo banga ndani ya nyumba yupo naye. Huyo nani Ninja anatembea na watu wawili Mkude na Chama. Nadhani mwandishi habari kazi ya Ninja uwanjani unamjua.
Tutaona tarehe 16. Mjomba, wewe unataka utaje kikosi ama mwenzako akuwakilishe?
Asante sana. Kwa kikosi cha Simba kinaeleweka, ni kikosi ambacho kina uhakika, kikosi cha kimataifa.
Ndio mnasema mna vikosi viwili.
Bila shaka.
Msemaji wenu unasema mnaweza mkacheza saa 10 kingine na mechi nyingine mkapiga Morogoro.
Yes, of course.
Hebu nitajie kikosi.
Kwanza Simba kama kawaida Tanzania 1 Manula. Namba 2 Zana Kulibali. Namba 3 Mohamed Hussein Zimbwe. Namba 4 Juuko Murshid. 5 Pascal Wawa Sultan. Namba 6 atasimama Mkude mkata umeme. Yale anakata kila kitu.
Mkata umeme.
Ehe. Namba 7 au coordinator. Namba 7 anasimama nani? Chama. 8 Jonas Mkude, 9 Meddie Kagere, 10 John Bocco, 11 Emmanuel Okwi. Yaani kwa kikosi hicho, yaani hapo mpaka half time ya mtu akashakula tatu.
Uhakika 3 bila?
Yaani 3 bila. Na sisi lengo letu kuwapiga goli 4.
Goli 4.
Tukija tunawarumia kidogo tunaongeza kamoja.
Shukrani sana. Asante. Mtazamaji, kama ulivyoona, hao walikuwa ni baadhi ya wadau wa soka na wapenzi wa vilabu mbalimbali wakiwemo mashabiki wa klabu ya Young Africa mabingwa wa kihistoria, lakini vile vile bila kusahau mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ambao walikuwa wanatoa maoni yao kuhusiana na mchezo wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, mchezo unaotaraji kupigwa siku ya Jumamosi pale katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Lakini vile vile mchezo huo nikuambie tu kwamba mchezo huo ni mchezo ambao unaonekana una hamasa kweli kweli, na kama ulivyoona baadhi ya mashabiki wamekuwa na hamasa ya kuona timu zao kwa pande mbili. Je, Simba ambao imetoka kumfunga Mwarabu Al Ahly, timu bora na kubwa barani Afrika, lakini vile vile Young Africa ambao mpaka hivi sasa ndani ya ligi kuu ya kandanda Tanzania bara wamepoteza mchezo mmoja. Na je, mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Young Africa, nani mtani wa jadi, nani atapigwa, nani atapoteza pointi tatu katika mchezo huo? Langu jina naitwa Tesha Linus. Ungana nasi kwa taarifa mbalimbali za kimichezo. Subscribe Kidani Stars ili uweze kupata matukio mbalimbali ya michezo Tanzania na nje ya Tanzania.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.